Imamu shoga uawa kwa kupigwa risasi. Muhsin Hendricks, mmoja wa waanzilishi aliyepewa jina la imamu wa kwanza shoga waziwazi duniani, ameuawa kwa kupigwa risasi nchini Afrika Kusini. Kasisi huyo mwenye umri wa miaka 57 alikuwa anaendesha msikiti huko Cape Town uliokusudiwa kuwa kimbilio salama kwa mashoga na Waislamu wengine waliotengwa. Aliuawa Jumamosi asubuhi baada ya gari alilokuwa akisafiria karibu na mji wa kusini wa Gqeberha kuviziwa. Hata hivyo, taarifa zinasema washukiwa wawili wasiojulikana wakiwa na nyuso zilizofunikwa walitoka nje ya gari na kuanza kufyatua risasi nyingi kwenye gari hilo, polisi walisema. Habari za kifo cha Hendricks zimeleta mshtuko katika jumuiya ya LGBTQ na kwingineko, na hivyo kusababisha salamu mbalimbali za kumwomboleza kutolewa duniani kote. Julia Ait, mkurugenzi mtendaji katika jumuiya ya kimataifa ya wasagaji mashoga wanaojihusisha na jinsia moja, wanaoshiriki jinsia moja kwa moja, alitoa wito kwa mamlaka kuchunguza kwa kina kile wanachohofia kinaweza kuwa uhalifu wa chuki. Aliunga mkono na kuwashauri watu wengi Afrika Kusini na duniani kote katika safari yao ya kuwapatanisha na imani yao na maisha yao pia yamekuwa shuhuda na uponyaji ambao mshikamano katika jamii unaweza kuleta hisia nzuri katika maisha ya kila mtu, alisema. Nikwambie, Hendricks aliuawa baada ya kuripotiwa kuwa aliongoza harusi ya wasagaji, ingawa hii haijathibitishwa rasmi. Maelezo ya shambulio hilo yaliibuka kupitia picha za usalama ambazo zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Inaonyesha gari likisimama na kulizuia gari alilokuwa akisafiria Hendricks lilipokuwa likitoka kwenye ukingo. Kwa mujibu wa polisi, imamu huyo alikuwa kwenye kiti cha nyuma. Pembe ya picha za CCTV inaonyesha kile kilichotokea kutoka upande mmoja wa barabara. Mshambulizi anaruka kutoka kwenye gari, anakimbilia gari lililovamiwa na kupigwa risasi kupitia dirisha la nyuma la abiria. Hendricks alikuwa anaendesha msikiti wa Masjidul Ghurbaha katika kitongoji cha Wynberg mjini Cape Town, na msikiti huo umethibitisha kuwa alifariki katika shambulio la Jumamosi. Lakini Abdul Moget Peterson, mwenyekiti wa bodi ya taasisi hiyo, alitoa wito kupitia kundi la WhatsApp kwa wafuasi wao kuwa na subra, akisisitiza umuhimu wa kulinda familia ya Hendricks. Kazi ya Hendricks ilipinga ufasiri wa kimapokeo wa Uislamu na kutetea imani yenye huruma na umoja. Katiba ya Afrika Kusini baada ya ubaguzi wa rangi ilikuwa ya kwanza duniani kulinda watu dhidi ya ubaguzi kwa sababu ya mwelekeo wao wa kimapenzi, na mwaka 2006 ikawa nchi ya kwanza barani Afrika kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Lakini licha ya jumuiya inayostawi ya LGBT, mashoga bado wanakabiliwa na ubaguzi na unyanyasaji. Nchi hiyo pia ina moja ya viwango vya juu zaidi vya mauaji ulimwenguni. Hendricks alijitokeza kama shoga mwaka 1996, jambo ambalo lilishtua jamii kubwa ya Waislamu mjini Cape Town na kwingineko. Mwaka huo huo alianzisha The Inner Circle, shirika linalotoa msaada na nafasi salama kwa Waislamu wanaotaka kupatanisha imani na ujinsia wao, kabla ya kuanza kuanzisha msikiti unaojumuisha wa Masjidul Ghurba. Alikuwa mada ya filamu ya mwaka 2022 itwayo The Radical, ambapo alisema kuhusu vitisho walivyokabiliana navyo. Haja ya kuwa wa kweli ilikuwa kubwa kuliko hofu ya kufa. Hendricks mara nyingi alizungumza kuhusu umuhimu wa mazungumzo ya dini mbalimbali na haja ya kushughulikia masuala ya afya ya akili na kiwewe wanachokabiliwa watu wa LGBTQ ndani ya jumuiya za kidini. Aliwaambia mkutano wa dunia wa Elga mjini Cape Town mwaka jana, ni muhimu tuache kutazama dini kama adui. Mchungaji Jide, waziri wa Anglikana ambaye ni shoga waziwazi, alielezea kifo cha Hendricks kuwa kinasikitisha sana moyo. Mwanaharakati wa haki za LGBTQ kutoka Uingereza na Nigeria ambaye anaendesha House of Rainbow, shirika ambalo hutoa usaidizi kwa mashoga nchini Nigeria, ambao mahusiano ya watu wa jinsia moja au maonyesho ya mapenzi hadharani ni kinyume cha sheria, na kuenzi ushujaa wa Hendricks. Anasema Hendricks ni shujaa. Namnukuu, uongozi wenu, ujasiri na ari yako isiyoyumba kwa jumuiya ya kidini jumuishi imeacha alama isiyoweza kufutika, alisema. Sadiq Lawal, shoga Muislamu anaishi Nigeria, alisema kwamba Hendricks alikuwa na athari kama hiyo, kwani alifanya isiyowezekana kwa kusema maneno, mimi ni imamu wa kifahari. Yeye ni mshauri kwa Waislamu wengi wa Kware barani Afrika, haswa Nigeria, kwa sababu ya itikadi kali za kidini. Alisema, bado niko katika mshtuko na ukiwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Asante.